Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, baada ya kuwa naye ndugu yetu Magube kutoka hapa maeneo ya Miembeni Jozani, ambaye basi ameweza kuandika historia, na mimi inawezekana kwa zama za sasa hivi ikawa ndio mtu wa kwanza kutoka zero distance kuelekea Nungwi karibu maili 40 pasipo kusimama, anakunywa maji tu.
No stop.
Chakula naamini siku hiyo kwa mujibu wa maelezo yake hakula kabisa, maana yake sijui kama hata chai ulikunywa, lakini
Nimerudi na njaa. Chai nilikunywa kombe cha chai na banzi moja.
na bwana
Ndio niliondokea. Haki ya Mungu, na wapo mashahidi hapo waliniona. Wamekuja kunitoa kwenye mkaa bwana, tayari mdhamini kesha kwambia utoke twende. Wamenitoa nikaacha banzi kuna tafuta.
kikombe cha chai na banzi moja.
Na banzi moja. Na nimenunua kibanda hicho hapo kipo hapo.
Bwana, hebu turudi hapa sasa Magube.
Haya.
Baada ya kurudi Nungwi, bila shaka baada ya kutoka Nungwi siku zile ikawa tafrani, harakati kubwa na hivi na vile, machofu ya hapa na pale, naamini lazima yalitokezea na vitu kama hivyo.
Machofu.
Baada ya kurudi Nungwi, nini ambacho kiliendelea?
Baada ya kurudi Nungwi bana, nilidai tena haki yangu. Yule bwana aliniita pale dukani. Kwanza niko garini. Tushafika hapo Jozani. Bwana, pesa yangu. Kule tulipofika Nungwi, niliambia tukifika Nungwi na nisabia imu wangu. Mbona ukanambia wewe tukifika sasa Jozani wapi Nungwi hazisabiwi tena. Tunakuja kuzihesabu mjini kwa sababu waandishi wa habari wanatusubiri hapo Jozani. Kwa hiyo kule tukikaa muda kuhesabu zile pesa mpaka nitoka tumeleti kwa sababu tumefika hapa si kama saa 4 kasoro naona kama hivi kasikosei kutoka kule, kwa sababu baada ya mapokezi kupumzika kidogo hata kufika huku sisi tumefika kama saa 4 kasoro
Lakini wakati unafika zako hapa bado uko fiti, maana yake yani.
sana.
Unajifahamu unachosema, unachozungumza, kila kitu yani.
Na bado ninadai pesa yangu.
Bwana.
Naidai kwa sababu ndio ilionitoa roho. Bado ninadai haki yangu. Na ndio maana mimi watu wengi wakaja kanishauri, bwana nenda polisi, nenda. Nikamwambia sendi polisi. Kwa sababu mkubaliano, simu zipo, mashahidi wapo, mimi siwaambii kitu, wataeleza wao.
Tuache kabla huko, twende kwanza taratibu. Ilikuwaje baada ya kurudi hapa mkaanza kudai?
Baada ya kurudi hapa mimi nikadai, kudai, nikaambiwa nisubiri sasa.
Lakini kabla hujaenda huko pia Magube, kulikuwa na ahadi ngapi?
Nimalizane na waandishi wa habari.
Kwa sababu wakati ule mimi binafsi nilisikia kulikuwa na pesa taslim kwa jumla, manake kwa zile ahadi zilizokuwepo zilifika sijui milioni 7, kukawa sijui na Rumion, kukawa sijui na hiyo Vario, alafu alikadhalika kukawa na safari ya Dubai.
Kuna Evo Vario
Manake hata mimi napanga kuja kufanya kipindi kulala Ocean View.
kwenda kulala Ocean View.
Wakati nafikiria kuja kufanya kipindi na wewe nikasema da, itabidi niwahi mapema kabla ya Jumatano, huyu mtu kabla hajaondoka. Hebu nitajie kwanza zile ahadi ambazo ulipewa labda na hao watu ambao walikupa.
Ahadi bwana, kuna watu walichomoza alisema atatoa 500,000, hawakutoa. Kuna watu
Kwa jumla yani zinaweza kufika kama kwa mfano ahadi za pesa na vitu.
ahadi na pesa na vitu, yani vingekuwa vingi sana, vingefika hata milioni 10. Lakini ndo watu hawakutoa kwa sababu nimefika, nimewaonyesha kama nimeweza, lakini wao ahadi zao Mungu ndo anajua. Lakini mimi roho yangu iko safi. Mimi kwanza nimeitangaza Zanzibar, mimi nikiwa kama mimi Magube nimetangaza Zanzibar, na kwa mara ya kwanza ndo nimeanza bismillah, pengine Mungu siwezi kujua akanifungulia, na tayari zimefunguka kwa sababu jana nimepigiwa na watu wa utalii wananihitaji, lakini siwezi kuelezea kwa sababu hiyo issue bado. Na ameniambia bwana, tunakukabidhi milioni 1 yako keshi, kuna wageni wetu watapokuja, atapoanza tuta move. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kaziba kule, nimeandika historia la pili kaziba yeye, lakini huku kumezibuka.
Umeandika historia.
Kwa hiyo najua mimi watu wanasema, Waswahili wanavyosema, lakini sina imani nayo sana, na mimi imani hiyo sina. Wanasema kuwa riziki ni mafungu 7. Sasa kwa sababu hata Qurani nimesoma kidogo tu, sikusoma sana, madarasa nimekwenda, lakini sikufikia hivyo kama alivyofikia au mashehe au nani. Kwa hiyo najua riziki ni mafungu 7, lakini katika riziki mafungu 7 mimi pengine labda katika 7 nimepata moja.
Okay, tufupishe labda mazungumzo kwamba kwa ina maana kwamba katika kile ambacho ulikuwa umeahidiwa takriban, maana kwa mujibu wa kile ambacho mimi nilisikia pia ni kama milioni 10 hivi zilikuwa nafika, milioni 9 10 vilikuwa nafika zikikusanywa zote kwa jumla, umepata kiasi gani?
Zikikusanywa zote kwa jumla. Lakini kimkataba ni milioni 1 na 50,000 iliyoletwa.
Mkataba ni milioni, na mliandikiana,
Hatukuandikiana, tulikuandikiana kwetu sisi ni ile clip iliyochukuliwa ndio kuandikiana kwetu na
hakukuwa na mwanasheria yoyote labda kati ya swala kifupi, naweza kusema alikwenda kisheria. Pesa ambazo ulipata
Pesa nilizopata ni 250,000.
kutoka kwa nani sasa hizi 250,000?
Katoa yeye mdhamini kuwa zuia hizi 250,000 50 ambayo ilitoka ofisini kwangu, 200,000 katoa yeye.
Mdhamini
Kwa hiyo paka kesho asubuhi naenda kuchukua na ile milioni 2 kwa bosi wangu alitaka kutoa vario. Kwa hiyo yeye bosi wangu naye alivyoona umefika Nungwi kahairisha, kasema hatoi tena vario, anatoa milioni.
milioni 2.
Naam, kwa hiyo kesho asubuhi tukutane tena hapo hapo kwa Sefu Jozani. Nitapewa milioni 1 yangu kwanza cash, na zitazobakia tena tukufanya masherehe nini. Poa, na mimi nilikuwa na machofu, nikamwambia sawa, nikakubali. Na zile mbili najua uongo shapata kula, alhamdulillah, mimi maskini.
Kuna kauli nasikia ulisema Magube. Niliwahi kumsikia mtu akasema bwana, ulisema baada ya kurudi bwana umaskini bye bye. Kweli?
Sasa mimi hilo ndio lengo langu.
Ndio lengo lako. Tuachane na hilo. Asubuhi ilipofika ikawaje?
Asubuhi ilikuwa tena baada ya saa 2, kwa sababu ilikuwa miadi asubuhi, kesho saa 2 au saa 3 ndo anaamka yeye, huyo mdhamini wangu. Bwana, mimi kwa saa 2 au saa 1 sitoamka, lakini nakuahidi kesho saa 3 niko hapo Jozani kwa Sefu tayari kwenda kuzichukua hizo milioni 2 huko, nikukabidhi na hizo zangu mimi nikukabidhi basi. Kwa hiyo
Subiri, kuna nilisikia Rumion ilikuwepo katika
kaizungumza yeye mwenyewe.
Okay.
Sasa kama kaizungumza, ndio nakwambia vitu vingi kavizungumza vingi. Safari ya Dubai tunaenda mimi na yeye, kaizungumza hajazungumza?
Okay.
Kaizungumza. Vario kazungumza hajazungumza? Kazungumza.
Ocean View.
Yeye mwenyewe kazungumza. Mimi nilikuwa nakubali kutokana mimi nitakitekeleza kile kitendo kuwa nitafika Nungwi.
Kwa hiyo ukajua kabisa ahadi yangu nitatekeleza.
Nitatekeleza. Kwa hiyo yeye kashindwa kutekeleza.
Kwa hiyo ilipofika asubuhi tena mazungumzo yakawaje?
Ikawa tena saa 3, subiri saa 7. Subiri saa 8, bosi wangu akifungua godown, subiri saa 1:30. Mpaka leo hapa tunapozungumza mimi na wewe mwandishi wa habari, sijapata kitu mpaka sasa. Hakuna Vario, hakuna Raumu, hakuna safari ya Dubai, wala hakuna kulala Ocean View.
Kwa kiufupi manake kama
Kauchomoa. Alafu kauchomoa kidesign sasa.
mawasiliano mnayo mpaka sasa hivi mnakutana?
Sitaki hata mawasiliano naye kwa sababu mimi kesho nifungulia njia nyingine. Mimi tayari na kesho tukijaliwa naenda baraza la wawakilishi. Nashukuru nilichopata. Pengine Mungu ndio keshaandika, kwa sababu watu unajua hawawezi kujua Mungu kaandika vipi. Unajua sie binadamu tumeumbwa na Mungu. Na Mungu ndo anotoa riziki. Kwa hiyo mimi nitachokipata kuanzia hiyo kesho baraza la wawakilishi, nikipata wapi, nikigawa na wabunge wangu, nikigawa na mwakilishi wangu, mimi tayari alhamdulillah. Mimi namwamini Mungu zaidi kuliko yeye.
Inawezekana katika namna moja ama nyingine ikawa pia ndo sababu hata ya Riyadh TV Online ZNZ leo tukamjua Magube, na mtazamaji nawe pia ukaweza kumfahamu Magube kupitia na hiki ambacho amekifanya, ingawaje kilicho makubaliano yaliyokuwepo hayakutimia kama vile ambavyo alivyotueleza hapo mwanzo. Maana yake unaweza kusema kama amedhulumiwa hivi, na sio kama amedhulumiwa, kiufupi kwa vile ambavyo wao walikubaliana, makubaliano yalikwenda kama vile ambavyo walikubaliana. Ukiachilia mbali hicho, Magube ulikwenda kufanya interview katika moja katika radio, lakini kilichonishangaza kimekuja kunishangaza hiki ambacho nakisikia leo kutoka kwako na kile ambacho nimekiona katika moja ya clips ambazo ulikuwa umerekodiwa, ukasema
Sasa sijapewa hiyo milioni 1, sijapewa wala nini sijapewa.
Umepoa bei gani?
Nimepewa 250,000.
Basi.
Simu inaita mfukoni
200,000 kanipa Suma, 50,000 katoa Tula, Kasim Tula. Basi kwa hiyo 250,000 nilizopewa mimi mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
Basi.
kwa nini katika interview yako ilikuwa baada ya kutoka Nungwi, nafikiri ilikuwa Jumatatu au Jumanne ilikuwa ile, ulizungumza Jumatatu, ulizungumza katika ile interview katika redio ukasema kwamba ilikuwa Chuchu, mida mchana mchana saa 7 saa 8 katika kipindi nafikiri Pika Pakua kama sikosei.
Jumatatu hiyo, Jumatatu. Radio gani? Chuchu. Okay, twende okay. Saa 7 hiyo, pika pakua hiyo.
Ulizungumza katika mazungumzo yale tukasikia kwamba ushapewa hizo pesa, ukasema kwamba ushakabidhiwa gari, ukasema halikadhalika ushakwenda kulala Ocean View, halikadhalika ukasema kwamba safari yako ya kuelekea Dubai ilikuwa Jumatano.
Hivyo vyote unavyosema mwandishi wa habari sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli, maana hatukusikia unamaanisha? Au tulisikia vibaya?
Ngoja kwanza. Na ngoja. Utakuwa umesikia vibaya, ndio maana nikwambia sio kweli.
Hebu niweke sawa.
Kwa sababu hiyo interview ndio kufanya Chuchu. Hata kama utaisikiliza uzuri, hebu rudia tena isikilize uzuri. Alojitapa zaidi ni Don King wangu.
Don King wako na
Mdhamini wangu yani. Wa hivyo vitu vyote, safari za Dubai, wapi kutoa hiyo Novu, kutoa hiyo Raumu, sijui kwenda kulala Ocean View. Ni pale ilikuwa ni round yetu. Mimi nilipoulizwa nilisema kuwa zawadi ndogo ndogo tayari nimeshapata. Yani wale mtu Magube shilingi 30,000, elfu ngapi, lakini zawadi yenyewe hasa husika hizo Raumu kama alivyokuwa anajitapa pale, sijapewa Raumu. Iko wapi Raumu?
Lakini kwa pale mbona hukuzungumza sasa Magube kwamba bwana mimi sijapewa mbona mpaka sasa hivi?
Sasa pale kama wewe mfano nakupa mwandishi wa habari, wewe pale ungeweza kusema wakati mdhamini wangu kashaniambia siku ya pili, yani Jumapili tumekwenda safari, Jumatatu kwa haijafika hata jioni, unaweza kusema wakati hivyo vitu mimi sijajua, na wakati kaidi mwenyewe
Okay, kwa hiyo ina maana kama uliingia kama hali kidogo kuona kwamba
vipo hivi vitu, ndo maana yake hiyo, kuwa vipo hivi vitu. Mshanifahamu? Hivi vitu kuwa Na mpaka ile asubuhi anakuja kunichukua watu na kwenda kwenye interview yao Chuchu.
vipo.
Mimi nina imani kuwa nitapata milioni 1 yangu, nitapata vario. Hiyo raumu nayo vile vile nayo niliambiwa nayo zero, uongo mtupu. Hiyo kulala huko na ilikuwa ni uongo mtupu. Kwa ufupi pale alienda kama kujiproud kwenye kile chombo cha habari. Mimi nikwambia ule ukweli. Na wenyewe washanipigia simu sasa hivi, wamenipigia simu, nimeongea nao, nimewaeleza ukweli. Nimeambia pale kaja ile kama ni kujiproud, lakini mimi nilikuwa nasubiria itafika jioni au usiku kwa vile vitu nitavipata, sijavipata. Lakini mpaka leo nazungumzia sijavipata.
Tuachilie mbali hilo sasa, inawezekana ikawa ni sehemu moja wapo imefungua fursa sehemu nyingine, inawezekana.
Ndio.
Fursa ambazo zimetokezea hapa katikati, tumesikia sijui kuna habari ya mwakilishi, kuna habari ya mbunge, nazo pia zina ukweli gani hizi na fursa labda nyingine zilizokuwepo baada ya hiki kilichotokezea?
Ndio, ndio. Sasa ndo nakujia tena mwandishi wa habari nakwambia. Nazo hizo ni ahadi.
Sawa. Lakini tunaamini zitatekelezwa.
Ngoja kwanza. Sasa wewe kama mwandishi wa habari kweli umesomea uandishi wa habari utapata kujua. Huku mwanzo nimeahidiwa mpaka kwenda Dubai na sikwenda. Na roho yangu iko safi.
Sawa. Tunataka tujue tu kwamba kuna ukweli, kwa sababu sikiliza Magube, kuna kitu kimoja.
Ngoja sasa tutakwenda.
Unajua kitu kama hiki kinaweza kikavuma mtaani kwa bwana kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna kile, kuna hiki, kuna kile. Mimi ninachotaka uthibitisho kutoka kwako. Bwana mimi nina taarifa ya kwamba labda mwakilishi kanambia hivi, kuna taarifa ya hiki hivi, kuna taarifa ya hiki hivi. Japo ni ahadi. Tunaweza kuja siku baadaye tukaja kujua siku za mbele zile ahadi zilifikia wapi.
Okay,
Mimi ninachotaka kujua leo umthibitishie mtazamaji wangu hili.
sasa mimi ninachokwambia, ahadi hizo nimepewa kutoka kwa mheshimiwa mwakilishi Jazira mwenyewe, Mheshimiwa Jazira na Mheshimiwa Masauni.
Kutoka kwa nani wa jimbo hili
Juzi kanipigia simu ambayo ni siku ya Jumatatu asubuhi. Kanipigia Mheshimiwa Masauni akaniambia, bwana, nimefurahishwa sana kwa sababu ile jambo ulilofanya ni kubwa sana. Mheshimiwa Masauni ananiambia.
ambaye upo kwenye jimbo lake,
Na ndo wangu yule wangu, kwa sababu huko kitini alipokuweko basi mimi mwenyewe ndo nilomnyanyua nikamweka kichwani nikampeleka juu huko.
kura yako imemfikisha pale.
Sasa ndo hapo sasa.
Tuende mbele.
Umeona? Akanipongeza kwa ufupi.
Tukiachilia mbali hao wawili
Sasa hapo Mheshimiwa Jazira sasa akarudi tena akanambia, bwana sikiliza, mimi nikiwa kama mwakilishi nakupa ahadi, kwanza nataka nikupelekee baraza la wakilishi wakuone, wasalimie. Ukimaliza ile 100,000 yako nilokuahidi nitakupa huko huko baraza la wakilishi. Hapo kidogo nimepata hope, nashukuru, na viongozi wangu wote wamenipigia simu, share wangu anajua, na kina toka ilipoanza haya mambo ya ushindani mpaka ilipoanza hayo mambo ya ushindani wetu miadi, share wangu anajua yote. Kama mtaenda kwa share pale, bismillah, nendeni, yupo pale atakuelezeni. Naondoka hapa najua nina 1,050,000, naondoka hapa, share anajua. Sijaenda kuzungumza naye, mtaenda kuzungumza naye wenyewe, mtafanya interview naye, atakwambieni.
na kwa safari baraza la wakilishi ipo
Na hii nishamripoti share vile vile, kwa sababu lazima nimripoti, yule ni share wangu, yule ndo rais wetu wa mtaa. Kwa hiyo na hilo nalo nishamripoti leo sheha, kwa kesho naenda baraza la wakilishi, na mheshimiwa Jazira kanifuata, kanambia kama mimi nimepata mwaliko kule. Kwa hiyo hilo nashukuru. Sasa nyinyi mkitaka ukweli zaidi, wapo mashahidi walo, mashahidi sio wa kuandikiana, mashahidi wa kuona, tukahesabu milioni ipo. Sasa kuna watu wengine wananiambia bana, ulikuwa ushahidi mzuri wa kwenda kuandikiana au mweke mwanasheria. Simu nayo na ile simu nayo ni mwanasheria, kwa sababu sasa hivi hapa Unguja, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuna watu tayari wanakamatwa kwa sisi kamera. Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar sasa hivi barabara zote za mjini zimewekwa sisi. Kuna watu hivi karibuni tuliba Honda Malindi pale, wamekuja kufuatwa huku huku, wamekuja kuchukuliwa tena kwa wana au maskari maalum, wana gari maalum wamepewa na serikali. Na nilimuona mtu alipochukuliwa akapelekwa kule Malindi station. Kwa wamekaa amemuona pale Malindi kwenye zile sisi kamera. Kwa hiyo watu wanasema sijui ilikuwa nimlete mwanasheria, mimi nawaona. Mtu anasema sijui nende kwa sheha, nawaona. Mimi ninachokiona mimi hapa, ushahidi wangu mimi ni clip tulohesabiana na pesa inanukia imeenda kuchukuliwa Barclays. Sasa mimi watu wanazungumza yote ni story tu za maskani.
Baada ya haba.
Baada ya habari, mazungumzo baada ya habari.
Okay. Labda Magube, tumesikia pia kwamba huko nyuma ulishawahi kufanya kitu kama hiki.
Nyuma sijawahi kufanya, ila nina uzoefu wa kutembea sana.
Kuna wa vipi? Wa kutembea masafa marefu.
We time yote, siku mtu yote mtokao huko, kama mtaka kuja kunipromote njoni, waandishi wa habari nakukaribisheni. Mtapotaka ikiwa Mahonda, ikiwa Unguja Ukuu, ikiwa Kizimkazi, tutaanza hapo zero au tutaanza Kizimkazi tuje tumalize zero.
Mimi nikushukuru sana Mr. Magube kwa muda wako, lakini pia nafikiri pia watazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ wameweza kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na pale ambapo umefikia.
Nashukuru.
Nafikiri tukutakie kila la kheri vile vile, kwa sababu unajua fursa zinapatikana kupitia kuonekana pia, kwa hiyo na zishafungua kila namna moja ana rehema zake.
Na zishafunguka. Mungu ana rehema zake.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la kheri.
Asante, nashukuru, tuko pamoja.
Asante sana mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nilikuwa naye ndugu yangu mzee wangu huyu, maana takriban miaka 52, na nafikiri tumeweza kufahamu mengi kutoka kwake. Naamini anayofanya yeye, mimi sijui kama nitaweza kutoka hapa mpaka Nungwi. Hata kwa kusimama siwezi. Sijui kama unaona, hata Mahonda pia siwezi.
Mpaka Mahonda basi.
Hata kwa kusimama unaambia nasimama, bado pia naona kama nitakuwa sifiki. Sijui mtazamaji kama unaweza kufika. Hebu niandikie katika comment section hapo chini kwamba unaweza kufika kutoka Mnazi Mmoja mpaka japo Mahonda tu kama utaweza kufika. Ulikuwa nami Ridhwani Sharif na nyuma ya kamera yuko Hamad Bakari. Mr. Magube anatuacha namna hii. Shukrani sana.
Bwana, shukran. Okay, tuko pamoja.